Watawala, wasimamizi, mawakili. Utawala ni wa wale ambao wamezaa matunda. Huwezi kutawala kama hauna wa kutawala. Utawala ni wale ambao wamezaa matunda, ambao wameongeza kupata eneo fulani, wale ambao wamefanikiwa kujaza tena na wametiisha nguvu zote na kupata ushindi. Kutawala inakuja baada ya kuzaa, baada ya kuongezeka, baada ya kujaza na kutiisha. Hatua ya mwisho baada ya kutiisha inakuja kutawala. Mwanadamu amepewa uwezo wa kutawala. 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 Timotheo wa pili 2. Twende katika kitabu cha Timotheo wa pili 2 fungu la 12.
Fungu la 14.
Kutawala ni kwa wapiganaji wanaovumilia hadi mwisho na kupata ushindi.
Timotheo wa pili
2:12. Huwezi kuwa mtawala kama hujapigana, kama hujapambana. Nyi wenyewe ni mashahidi. Mnaona katika chaguzi mbalimbali namna watu wanavyopambana kupata mamlaka na hatimaye wanafanikiwa. Huwezi kuwa mtawala kama hujapambana. Soma mtu wa Mungu.
Timotheo wa pili 12, neno la Mungu linasema, kama tukistahimili
Ndio. Kama tukistahimili
tutamiliki pamoja naye.
tutamiliki pamoja naye.
Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi.
Ndio. Kuna mambo mawili. Ili utawale ya kupasa ustahimili. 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 Ustahimili mapambano. Maana katika kutawala kuna kupambana ili kupata mamlaka, kupata kile kiti cha enzi cha kutawala. Kitabu kile cha Luka 17
Kitabu cha Luka
17 fungu la 20 hadi 21.
17 fungu la 20 hadi 21, neno la Mungu
Kuna kitu Yesu anakiongelea hapa.
Yes, Biblia inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa mbinguni utakuja lini?
Ndio. Ndio.
Akajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Ndio. Ndio. Ufalme wa Mungu umo wapi mkutano?
Ndani yetu.
Uko ndani? Kuna kisa kilitolewa. Mtu mmoja alijenga nyumba yake akahamia mahali fulani. Alivyohamia kwenye ile nyumba yeye na familia yake, usiku wa kwanza wakaanza kuona maluelue. Maluelue. Wakaanza kusikia jikoni shughuli zinaendelea, kama vile watu wanapika, wengine wanaosha vyombo. Ni usiku, watu wamelala. Wakaanza kusikia nje kama watu wanafagia uwanja.
Sebleni kama watu wanaongea, na vyooni maji yanaflashiwa, na juu ya dari michanga inamwagwa. Usiku huo hawakulala. Kesho yake baba wa nyumba hiyo kamtafuta mchungaji mmoja, akamweleza mchungaji anayomsibu. Mchungaji akamwambia hivi, omba ufalme wa Mungu ukae ndani yako, maana umepewa mamlaka ya kutawala. Badala ya wewe kutawaliwa na nguvu za giza, wewe umepewa mamlaka ya kuzitawala. Yaani kimsingi nguvu za giza ziko chini ya miguu yetu. Kamwambia omba ufalme wako wa Mungu ukae ndani yenu, wewe na familia yako. Basi wakaomba. Mchungaji alitoa maelekezo tu, wala kuwaombea. Na mimi napenda sana kuwa mchungaji wa kutoa maelekezo, watu wajitegemee wenyewe. Maana ukitegemea sana kuombewa, kuna wakati utakosa wa kukuombea. Ni afadhali ujitegemee, ukiwa na changamoto ujue namna ya kuomba mwenyewe. Ile familia ikaita, baba akaita familia, wakaomba kama Yesu alivyosema kitabu cha Luka, hiyo tuliyosoma 17, soma fungu la 21. 17:21.
7:21 anasema,
Ndio.
wala hawatasema tazama uko, tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Ufalme wa Mungu umo wapi kanisa? Ndani yetu. Yaani ufalme wa Mungu umo hapa. Baada ya kuomba, walipolala, kwa vile ujana yake hawakulala. Hata asubuhi kazini na watoto kwenda shule walichelewa, walipitiliza. Sikia, wengi siku hizi tumekosa mamlaka ya kutawala. Ni kwa sababu ufalme wa Mungu hauko hapo. Ufalme wa Mungu unakuwaje ndani yetu? Ufalme wa Mungu unakuwaje ndani yetu? Kumbukumbu la Torati sura ya 8
Kumbukumbu la Torati
fungu la 18. Soma.
ngapi?
Kumbukumbu la Torati 8:18.
8:18, neno la Mungu linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Ndio.
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Ndio.
Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama
Na kuiandama nini?
miungu mingine,
Na kuiandama miungu mingine, na kuitumikia na kuiabudu.
na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka.
Sasa siku hizi Wakristo wengi tumemsahau Mungu. Tumemsahau Mungu na kutumikia miungu mingine, lakini tu Adventista wa Sabato. Lakini maisha yetu kimsingi, kiuhalisia, hayamwabudu Mungu wa mbinguni, yanaabudu miungu mingine. Tumemsahau Mungu kwa namna gani? Malaki 3 fungu la 10 hadi 12. Soma.
Kitabu cha Malaki
Soma, kimbia mtu wa Mungu. Malaki 3 fungu la 10 hadi 12.
Malaki 3:10 hadi 11.
Hadi 12.
Neno la Mungu linasema, nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye.
Ndio. Malaki 3 fungu la 10 hadi 12 ndio hiyo eh?
10 inasema, ni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ehe. Ndio. Endelea.
Nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye,
Nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye.
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Ehe. Ndio. Hadi 12.
Na mataifa yote watawaiteni heri,
Mataifa yote watawaiteni heri.
maana mtakuwa nchi ya kupendeza,
Ehe. Takuwa nchi ya kupendeza sana.
Bwana wa majeshi.
Asante sana. Watu wa Mungu, tumepoteza mamlaka ya kutawala kwa sababu tu tumemsahau Bwana. Tumemsahau Mungu. Hatutoi sadaka wala haturudishi zaka. Tumemsahau Mungu. Mamlaka yetu imepotea. Wewe kama hurudishi zaka, maana yake ni hii, hutambui kuwa Mungu ni muumbaji. Maana hata wapagani wanatoa zaka kwa Mungu wao, tena waaminifu sana. Wakati nimehamia Mwanza pale, mgeni mgeni Mwanza, kuna sehemu inaitwa Nata. Wangapi wanafahamu ile sehemu inaitwa Nata pale Mwanza? Kumbe nyinyi wote ni wageni Mwanza. Kuna sehemu pale panaitwa Nata. Ijumaa kama hii ya leo, ukienda pale Nata kwenye ofisi za gari linaitwa Kisesa ama Zuberi, huyu anayemiliki kampuni hiyo ya Kisesa ama Zuberi anaitwa Zuberi. Kila Ijumaa ni Muislamu. Unakuta maskini wamepanga mstari. Kuna mistari miwili. Kuna wale maskini wanaojiweza, alafu kuna mistari ya maskini walemavu. Wamepanga mstari kutoka hapa mpaka Makumbusho stendi. Jamaa anawapa shilingi 1000 moja wale maskini wanaojiweza, anatoa sadaka ya shilingi 1000 moja. Wamepanga mstari mrefu. Na wale maskini ambao ni walemavu anawapa shilingi 2000 mbili. Sasa siku ya kwanza niko mgeni mgeni Mwanza, Ijumaa nikawa nimeenda kwa ajili ya shughuli fulani, nikakutana na mstari mrefu na kuangalia naona wanapewa hela. Ndio nikauliza ni nini kinaendelea, nikaambiwa Zuberi ndiyo kawaida yake, kila Ijumaa anatoa sadaka.
Soma kitabu cha Mithali 19
Misali,
fungu la 17.
kitabu cha Misali, Misali ngapi?
19:17.
Misali 19:17, neno la Mungu linasema,
Ehe.
amurie maskini hamkopeshi,
Hebu rudia.
amhurumiaye maskini
Amhurumiaye masikini.
hamkopeshi Bwana.
Soma vizuri.
Nasema
Hamkopeshi au humkopesha?
amhurumiaye maskini humkopesha Bwana,
Ndio. Humkopesha Bwana.
naye atamlipa kwa tendo lake njema.
Sikia, Wakristo wengi leo tumekosa mamlaka kwa sababu ya mioyo ya uchoyo. Tunamnyima Mungu na wanadamu wenzetu tunawanyima. Wakati fulani Mungu anamleta mtu kwako. Wiki hii kipindi nakuja hapa mimi nalala Kunduchi. Mungu akamleta mtu kwenye daladala. Mtu amepanda, yuko very smart, lakini kumbe hana nauli. Dunia ina mambo mengi, huenda amesahau wallet. Kuna mambo mengine yanatokea, suruali uliyovaa yenye hela umebadilisha, unajikuta umepanda daladala, huna nini? Huna nauli. Huyu mtu nashangaa, katika wote akaja kwangu akaninongoneza, na mimi nikamlipia nauli. Yaani kuna wakati Mungu anakuletea baraka. Nilifundisha Jumamosi. Giving is not the matter of collection. Giving is a matter of connection. Kutoa si ajenda ya kukusanya. Mungu hana ajenda ya kukusanya mapato. Mungu anaposema toa, ni ajenda ya wewe kuunganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim kabla hajaitwa baba wa imani, aliambiwa akamtoe mwanae wa pekee kwa sadaka. Hivi pale Mungu nadhani alikuwa na shida na Isaka au alikuwa na shida na moyo wa Ibrahim? Eti wa Kristo. Mungu pale alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anamtafuta Isaka kama Isaka au alikuwa anamtafuta Ibrahim? Mungu anapokuletea muhitaji, na kuna wengine tunawaambia mfukuzeni, huyo ni mwizi. Ni sawa, endeleeni kuwafukuza. Mungu anaposema leteni zaka na sadaka, ni kwa faida yako, maana hata kama usipotoa bado kazi ya Mungu inasonga mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoa ni kwa faida yako, wala sio kwa faida ya Mungu. Soma Timotheo wa kwanza sura ya 5
Timotheo wa kwanza sura ya
5:8. Soma
5:8, neno la Mungu linasema,
Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8. Ndio.
lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
Mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
yaani wale wa nyumbani kwake hasa,
wale wa nyumbani mwake hasa,
ameikana imani, Tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
ameikana imani. Sikilizeni. Sikiliza. Ili upate mamlaka ya kutawala, ni lazima uanze kujali familia yako. Ninaongea na wewe ambaye uko Dar es Salaam, umeacha wazazi wako huko kijijini na hujawahi kutuma hata shilingi 1000, lakini unapata hela. Ninaongea na wewe mwenye familia. Wengine familia mmezitelekeza huko, mko hapa Dar es Salaam. Yaani kama umemtelekeza baba yako mzazi, kama umemtelekeza mama yako mzazi, wengine ni wanafunzi lakini mnapata mshahara, ile mkopo ni mshahara. Na unajua hali ya kule kwenu ni ikoje. Yaani yeyote ambaye Roho anamshuhudia anapata fedha, lakini hahudumii wala hawakumbuki watu wa nyumbani mwake. Petro anasema cha kwanza, wewe ni mpagani, umeikana imani. Asiye wapenda wa kwao, hasa wa nyumbani mwake yeye mwenyewe, huyo ameikana imani. Umeikana imani. Tena ni mbaya kuliko asiye nini?
Amini.
Yaani wewe ni zaidi ya wapagani, lakini una mfano wa Ukristo. Watu wakikuangalia hivi kana kwamba ni Mkristo, lakini mbingu zikikuangalia you are pure pagan. Umekaa hapa, wazazi wako wanateseka. Wengine mko hapa, kuna watoto mlizaa nje. Yule mtoto wako kule anateseka, wewe uko hapa. Wewe ni mpagani paga paga. Rafiki zangu, kuna njia tatu peke yake za kurejesha utawala uliopotea ndani yetu. Ziko njia tatu peke yake. Ya kwanza ni kurudisha zaka na sadaka. Ya pili ni kujali maskini, maana Biblia inasema amhurumiaye maskini humkopesha nani? Mungu. Na njia ya tatu ni kujali familia, ni kujali nyumbani kwenu. Njia tatu peke yake za kurudisha utawala. Rafiki zangu, soma Kumbukumbu 15 mstari wa 11.
Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 11.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa maana maskini hawatakoma
Maskini hawatakoma
katika nchi milele.
katika hii nchi milele.
Ndipo ninakuamuru na kukuambia,
Nakuambia.
mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe fanya tu maamuzi. Fanya tu maamuzi. Ukitaka maisha yako yabadilike, ukitaka nguvu za giza ziondoke katika maisha yako, anza kufanya hivi vitu vitatu.
Rudisha zaka na sadaka. Saidia maskini. Jali familia yako. Hiyo ni natural law ambayo wana wa giza wanaitumia. Nimeshangaa sana Zuberi anatoa sadaka kubwa kiasi kile kwa maskini na ni Muislamu. Lakini Waadventista wa Sabato swala la ukarimu wengi tumelipuuza. Mungu atuhurumie. Na kualika, tafuta sehemu upige magoti. Tunaenda kwa maombi. Omba Mungu akusaidie mambo haya matatu. Tafuta mahali fulani. Kanisa hili ni kubwa. Pindi tunaimba wimbo namba 22. Nyanyuka, tafuta sehemu fulani. Piga magoti. Mwambie Yesu akusamee. Pale uliposahau wazazi, ndugu, mwambie Yesu akusamee. Alafu mwambie Yesu akusaidie. Mambo matatu: urudishe zaka na sadaka, usaidie maskini na ukumbuke familia yako. Usinipite Mwokozi, unisikie, zuru wengine, usinipite Bwana Yesu, Bwana, Bwana, naomba unapozuru wengine, usinipite. Kila kichwa kimeinamishwa na kila jicho limefumbwa. Mwambie Yesu akusaidie. Yesu akusamehe. Yesu akubadilishe. Uwe mtu unayerudisha zaka na kutoa sadaka. Uwe mtu unayesaidia maskini na wahitaji. Na uwe mtu unayejali familia ama nyumbani kwenu. Karibu tuombe.
Uwezo yunami. Faraja ipo kwa Yesu, matatizo hata yakusonge, hata yakusonge. Ninajua, mimi ninajua utanibariki. Mimi ninajua utanisimamia, nijapoanguka, nijapoanguka, yeye yunami. Yeye mwenye uwezo yunami. Ninajua mimi ninajua utanibariki. Mimi ninajua utanisimamia nijapoanguka, nijapoanguka, e Bwana, yeye mwenye uwezo yunami. Yeye mwenye uwezo yunami. Ninajua mimi ninajua utanibariki. Mimi ninajua utamia,